Majina ni Kasisi James Monyenye Mogire, mchungaji wa kanisa letu la Getembe, kanisa la Mungu Afrika Mashariki nchini Kenya. Ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa nafasi ya kipekee ili tukaweze kuwasiliana pamoja nanyi kwa ajili ya kuweza kujua kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye amesema tukamtumikie wakati unaofaa na wakati usiofaa. Hivyo wakati wa janga kama hili ambalo limekumba ulimwengu wote kwa ujumla, ningependa kuwapa moyo watu wangu kwamba Mungu yu hai na yeye anaelewa na anajua yale ambayo yanayoendelea, lakini ameahidi kwamba wote ambao anawapenda watakaa chini ya uvuli wake na yeye atakuwa Mungu wao hata wakati wa janga hili. Leo hii ningependa kushiriki pamoja nanyi juu ya mada ya kutii ili mambo yakawe sawa. Kumtii Mwenyezi Mungu ili mambo yote yakaweze kuwa sawa. Na tunaenda kusoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili, mlango wake ni wa 3, mstari wake ni wa 17, 18, 19 pamoja na 20. Na ningependa kusoma kupitia kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Biblia inasema, kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtaona upepo wala hamtaona mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa nyinyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu. Na jambo hili ni chepesi machoni pa Bwana. Pia ataleta Wamoabu mikononi mwenu, nanyi mtapiga kila mji wenye boma na kila mji ulio mzuri na kila mti mwema mtaukata, na chechemi zote za maji mutazisiba, na kila mahali palipo pema mutapaharibu kwa mawe. Ikawa asubuhi wakati wa kutoa sadaka na unga, tazama maji yakaja na njia ya Edomu, hata nchi ikajaa maji. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wema na utukufu. Asante kwa maana umekuwa mwaminifu kwa ajili ya watu wako. Neno hili ni lako. Ninapo mega mkate huu kwa ajili ya watu wako, ukatusaidie na ukatubariki, ukatuinue katika njia yetu ya kiroho, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Wapendwa, jinsi ambavyo nilivyonena ni kwamba tunataka tukaone jinsi ambavyo kumtii Mwenyezi Mungu iliyo jambo bora ili mambo yetu yakaweze kuwa sawa. Biblia unapoisoma katika kitabu cha Wafalme, hii Wafalme wa Pili, uanze na mlango wa 3, wa 4 na wa 5, utaona jinsi ambavyo Mungu anavyofanya mambo ya ajabu, miujiza ambayo inashuka kwa ajili ya wote ambao wanaomtii. Na katika mlango wetu wa 3 ambao tumesoma, kifungu chake ni cha 17 hadi 20, Biblia inasema kwamba wakati ule Israeli ikaingia vita pamoja na nchi ya Wamoabu. Lakini kabla ya hiyo, Biblia inasema kwamba Wamoabu walikuwa marafiki sana na nchi ambayo ni ya Israeli. Israeli wakati huo ikiwa inaongozwa pamoja na mfalme Ahab. Lakini baada ya Ahab kuweza kuaga na kuondoka mamlakani, yule ambaye ni kijana yake Yoramu akashikilia kuwa kiongozi. Biblia inasema ilipofika wakati huo, muda sio kitambo, nchi ya Moabu ikawa imeanza kuwa kinyume pamoja na Israeli. Na jinsi ambavyo mnavyoelewa ni kwamba Israeli ilikuwa ni nchi teule ya Mwenyezi Mungu. Basi ilipokuwa kiongozi wake alipogundua kwamba nchi ya Moabu imekuwa kinyume pamoja naye, na akaelewa kwamba nchi ya Moabu pia katika vita sio nchi ambayo ilikuwa ni hapa, akasema kwamba kiongozi huyo Yoramu akasema, nitaenda katika mataifa ambayo yako kando kando na mimi ili nikaweza kutafuta usaidizi kutoka kwao. Biblia inasema akaenda katika mfalme wa nchi ya Yuda na akaenda katika mfalme wa nchi ya Samaria, akawaelezea jinsi ambavyo nchi ya Moabu imekuwa kinyume pamoja na Israeli.
Akawauliza kama wangeweza kuja kwa ajili ya kuweza kumsaidia katika vita. Na wale wakamjibu na wakamwambia kwamba silaha zetu ambazo tulizo nazo, ukisoma utaelewa hayo, silaha zote tulizo nazo ni zako. Wale ambao tuko wapiga vita ama lile kundi ambalo linapigana vita tulio nalo ni lako, na sisi wote ni watu ambao ni moja. Na kwa hivyo tuko tayari ili ukatuelezee yale unayohitaji, na sisi tutakuwa tayari kwa ajili ya kushughulikia na tutakusaidia katika hali ya vita. Biblia inasema kwamba wakawa wamejiweka pamoja na nchi ya Samaria, nchi ya Yuda pamoja na Israeli, wakasema sasa tuwe katika kikundi. Na katika hali yao wakatafuta ushauri wa Mwenyezi Mungu. Biblia inasema walipoenda katika ushauri wa Mwenyezi Mungu, Mungu akaagana pamoja nao na akawapa amri kwamba nendeni katika jangwa mukaketi pale pamoja na mifugo yenu na pamoja na jeshi lenu, ili mukakae tayari kukabiliana pamoja na hawa Moabu. Biblia inasema kwamba hawa wakaenda katika hiyo jangwa, lakini kabla ya vita kuanza, Biblia inasema tena wakashauriana pamoja na Mwenyezi Mungu. Wakamuuliza Mungu katika jangwani, unaelewa kwamba hakuna maji, unaelewa kwamba tuko na mifugo na sisi tutapigana tutakosa maji. Ni nini ambayo tutaweza kufanya ili tukaweze kupata maji na tukaweze kwa ajili ya mifugo yetu na kwa ajili yetu sisi ambao ni watoto wako? Na Mungu ndiposa akanena katika hicho kitabu ambacho tumesoma 18, Bwana akawaambia kwamba neno ambalo mtakalo enda mkafanya, nenda mkaweze kufanya mitaro katika jangwa, mkaweze kulima maponde katika jangwa, ili kwamba wakati wa miujiza wangu unaposhuka itafika mahali ambapo nitaweza kuleta maji. Biblia inasema kwa imani hawa ambao ni Wayuda pamoja na Samaria na Israeli wakakwenda wakakutana katika hiyo jangwa, wakafanya mitaro na wakalima maponde katika ile sehemu, wakiwa na uhakikisho na imani kwamba Mungu ambaye tumemtii kufanya mambo haya kwa imani atatupa maji. Basi Biblia inasema ilipowadia wakati wa vita vikuu kuingia, wakapigana vita, na baada ya siku 7 Biblia inasema Mungu akanena pamoja na hao na akawaambia kwamba kesho hamtaona upepo wala hamtaona mvua, lakini katika mitaro ambayo mlikubali mkatii kuijenga, mutapata maji yamejaa katika hiyo mitaro, mutapata maji yamejaa katika hayo maponde. Na ukweli Biblia katika hiyo kifungo cha 18 Biblia inasema kwamba mtaona upepo na wala hamtaweza kuona mvua, lakini maji yatajaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba yeye ambaye tunayomtumikia, ikiwa tutamtii yeye, amenena mambo makubwa kwa ajili ya maisha yetu, yale ambayo yanaonekana kwamba hayawezekani machoni pa mwanadamu, yeye kwa macho ya Mwenyezi Mungu ni mambo mepesi sana. Hayo ndiyo yale ambayo anayoyaona, na hayo ndiyo yale ambayo anasema atatekeleza kwa wakati wake, ikiwa sisi tutaweza kumtii Mwenyezi Mungu. Wapendwa, ningependa kusema kwamba hata wakati ambao tumeafikiana wakati huu ni wakati mwingine mgumu sana. Mataifa yote katika ulimwengu mzima yanaangalia, yameweza kugundua kwamba hakika hakuna lile ambalo wangeweza kufanya, na hata matibabu hayako kwa ajili ya janga ambalo limetupata. Lakini ninataka nikuambie mchana wa leo kwamba hili jambo ni jepesi sana machoni pa Mwenyezi Mungu. Ikiwa sisi tutakaa na tutaweza kutii, yeye amenena na amesema kwamba ataweza kufanya miujiza. Leo hii ninataka kusema kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Amesema kwamba tukaweza kumtii, na wakati ambapo imefika nafasi yetu kama kanisa ya kuweza kumtii Mwenyezi Mungu, imekuwa ni wakati ambao tunahitaji tukamtii katika hali ya matoleo yetu, tukamtii Mwenyezi Mungu katika hali ya maombi, tukamtii katika hali yetu ya mamlaka, ili kwamba yeye mwenyewe akaweza kushughulikia mambo yetu. Ninataka nikueleze mpendwa kwamba kumtii Mungu italeta mambo yote kuwa sawa. Tafadhali ninaomba kanisa letu wakati huu wa mgumu ambao tumeingia katika hili changa, tukaweza kumtii Mwenyezi Mungu, tukamfanyie kazi kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa, tukamtii kwa kumtolea, tukamtii kwa maombi, tukamtii hata Yale ambayo anaweka mbele yetu, hata serikali tukaweze kuitii, ili kwamba mambo yote yakaweze kuwa sawa machoni petu. Leo hii ninataka niwabarikishe wapendwa, kwamba Mungu anaenda kutenda jambo jipya ikiwa tutamtii yeye, akawe mwaminifu jinsi ambavyo amenena, na yenu ambayo imebaki ni kumtii katika mambo haya. Kwa hivyo imebaki nafasi yako pamoja nami, ukaelewe na ukajue kwamba yale ambayo yanaonekana magumu kwa mwanadamu sio magumu kwa Mwenyezi Mungu. Hayo ndio mambo mepesi ambayo yanaonekana magumu kwa macho ya mwanadamu, lakini kwa Mungu ni mambo mepesi, na yeye anaenda kutenda inapofika nafasi yake. Na Mungu wetu wa baraka aliye mbinguni anaenda kushuka kwa kutenda jambo jipya na kufanya kila jambo kuwa chepesi, maana hayo ndiyo yale ambayo ni miujiza yake. Yale yanaonekana magumu machoni petu ni rahisi mbele za Bwana. Anatuuliza jambo moja, tukamtii kwa mambo yote, tukamtii kwa matoleo, tukamtii kwa maombi, tukamtii kwa mambo yale ambayo ametuuliza, ili yote yakawe sawa machoni petu, na Mungu wetu akawe mwema, akawatendee mema na akawabariki. Na tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili, ukawe wa baraka na mambo yote umesema ni mepesi machoni pako kuyatenda. Hebu na ukatenda jambo jipya katika ulimwengu pamoja na kwa wote ambao unaowapenda, ili mataifa yakasadiki kwamba hakika wewe ndio Bwana. Katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.